كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين. أما بعد. Watukufu wa Islamu, tuko kwenye hauli, na hauli kama wanavyotuambia watu wa lugha, ashay'u madhaa alayhi alhaulu, kitu kimepitiwa na mwaka. Na hii ndiyo hauli ya Sayyidina al-Imam al-Arif billahi al-Habib al-Sayyidi al-Sharif Shihabuddin Ahmad bin Abi Bakar bin Abdullah bin Abdurrahman bin Muhammad bin Zain bin Alawi bin Abdurrahman bin Abdullah bin Muhammad Sumait. Huyu ndio babu yao ambao lakabu yake alipata hii, na wao wakaitwa Bi Sumait bin Ali bin Abdurrahman. Abdurrahman huyu ndio bwana ambaye walioshikana Ali Sumait na Ali Nadhiri, masharifu Ali Nadhiri ambao hapo Unguja maarufu Kullatain, mgongana na kina Ali Sumait kwa babu huyu Sayyidina Abdurrahman bin Ahmad bin Alawi bin Ibn Faqih Ahmad bin Abdurrahman bin Ammi al-Faqih Alawi bin Sayyidina al-Imam Muhammad Sahib Mirbati bin Ali Khali Qasam bin Alawi bin Muhammad bin Alawi bin Ubaidillah. Alawi huyu bin Ubaidillah ndio wananasibishwa Alawiyin. Kisikia Alawiyin, Alawiyin wanasibishwa bwana huyu bin Ubaidillah, Alawi bin Ubaidillah ibn Sayyidina al-Imam al-Muhajir Ahmad bin Isa. Bwana huyu mtukufu ndiye aliyetoka Iraq akenda zake Makka akafanya amali ya hija na kumzuru bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akahamia akagura akaenda zake Hadramaut, akashukia katika mji wa Hijrain. Hapo ndo aliposhuka bwana mkubwa huyu Sayyidina Imam Ahmad Muhajir bin Isa Rumi bin Sayyidina al-Imam Ali al-Uraidhi. Huyu Sayyidina Imam Ali al-Uraidhi ndio babu yake bwana mkubwa huyu al-Imam Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi, babu yake bwana huyu bin Sayyidina al-Imam Jaafar as-Sadiq bin Sayyidina al-Imam Muhammad al-Baqir bin Sayyidina al-Imam Ali Zain al-Abidin ibn Sayyidina al-Imam as-Sibti al-Hussein ibn Sayyidina al-Imam Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu wa ibn Fatima bint Sayyidina Rasulillah bint Sayyidina Fatima az-Zahra al-Batul bint Sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib ila akhir an-nasab al-sharif sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Huyu ndo al-Imam Ahmad bin Abi Bakar bin Sumait. Bwana huyu baba yake anasema wakana miladuhu fi jaziratin Jazija, katika kisiwa cha Ngazija, yaum alkhamis, siku ya Alkhamis, li khamsin khalat min Rajab, siku tano ambazo ilikuwa sapita na mwezi wa Rajab mwaka 1277 wa Hijiria. Na alikuwa amembashiria Al-Qutbu Al-Habib Ahmad bin Umar bin Sumait, kumwambia babake kwamba atakuja kuzaliwa mtoto atakuwa somo yangu. Al-Habib Ahmad bin Umar bin Sumait alimwambia Al-Habib Abubakar babake Al-Habib Ahmad bin Sumait, utakuja kupata mtoto atakuwa ni somo yangu samii, sayakunu laka maulud samii, utakuja kupata mtoto wewe atakuwa ni somo yangu. Basi na atakuwa na alama katika kitefute chake, kifundo chake cha uso, kidoto cheusi. Ikawa Al-Habib Abubakar bin Sumait kila akipata mtoto anamlahidha, anamtizama vizuri mtoto kama yule. Akapata mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka huko watoto shakuwa wengi. Akaja akampata Al-Habib Ahmad bin Abubakar bin Sumait, akafurahi na akapatiliza ile bishara na ishara aliyopewa, akampachika jina huyu mtoto wake akamuita Ahmad.
Bin Abi Bakar. Somo yake huyo Al-Habib Ahmad bin Umar bin Sumayt. Bwana huyu akawa babake anamtanguliza mbele, pamoja kwamba ni mtoto wake ni mdogo, kwa kile alichokiona kwamba mwanawe anafahamu kali, ana akili nzuri, na kisha muona kwamba ameanza kupambika toka utotoni. Na wengi katika mabwana, katika ulamaa wengi wamepambika toka utotoni kwao, kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, zile sera zake anaonekana huyu mtoto sasa ana mwelekeo, ikawa kila wakati anamtanguliza mbele, na akisema kila wakati babake, alwaladu hadha, ukisikia mtoto, mtoto ni huyu bwana. Ilipofika mwaka 1390, Al-Habib Ahmad ana umri wa miaka 13, baba yake Al-Habib Abubakar bin Sumait huyu akafa rahmatullahi alayhi. Al-Habib Ahmad akakaa, ilionyesha kwamba alikuwa ni yatima ikiwa baada ya kubaleke. Maana katika alama za kubaleke, mtu anaweza kubaleka hata akiwa na umri wa miaka 9. Tusije huko tukachukua maudhui muda mrefu. Na huyu bwana akakulia katika elimu yake mwanzo chini ya mzee wake Al-Habib Abubakar. Mabadi zile za ulum akachukua kwa babake, na babake alimuhusia asije akashughulika na asbabu zozote zile. Yani babake alikuwa mtu wa biashara Al-Habib Abubakar. Al-Habib Abubakar alikuwa akifanya biashara, akienda kila upande, na Al-Habib Ahmad naye akawa anamfuata babake. Kwa hivyo alipofika pale baada ya kufa babake mwaka 1298, 1298, yeye akiwa na umri wa miaka 21, Al-Habib Ahmad akaenda zake Hadhramaut, akashukia katika mji wa Shibam na akaoa, kisha akawa yuko baina Sayuni na Karimu, anataraddadi sehemu mbili hizi miji mitukufu hii, anasoma kwa mabwana alikuwa wakati huo. Na ameandika katika wasia yake kama alivyosema mwanawe Al-Habib Umar bin Sumait rahimahullah kwamba katika mashehe zake akaanza kumtaja ni Al-Arif billahi Al-Habib Sahl bin Alawi bin Muhammad bin Sahl, Al-Habib Fadil, Al-Habib Fadil bin Alawi bin Muhammad bin Sahli Mola Khaila thumma Mola Dawila. Huyu bwana ni katika mabwana wakubwa, amezaliwa Hindi, lakini baadaye akawa chini ya mlezi wake, akawa akasoma elimu, akaja zake Hadhramaut akasoma, kisha akarudi zake, akachukuliwa ini wapi Turkia, akakaa Turki pale. Al-Habib alikwenda kusoma kwake kwa Turki Istanbul, na amezikwa Konstantinia, pahala hapo sijui sasa miji inaitwa kwa majina gani. Na Al-Habib katika mashekhe wake aliwataja katika wasia wake akataja Al-Habib Idarusi bin Umar Al-Habshi. Huyu ni bwana mkubwa, ni mwanachuoni mkubwa, ni shekhe wa mashekhe zake, na yeye pia ni shekhe wake. Akamtaja shekhe wake mwingine watatu, akasema amenilakinia na akanipe ijaza na akanivisha vazi Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habshi. Huyu bwana na akamwandikia na ijaza ilikuwa muttasila asanid, imeshikana isnadi yake. Akamtaja na mwingine akasema wa ajazani wa albasani wa laqanani. Akataja nani? Al-Habib Ahmad bin Abi bin Hasan bin Abdullah Al-Attas rahmatullah alayhim. Huyu akasema pia kampa ijaza, kamvisha nini libasi, akamlakinia kilma cha la ilaha illa Allah, kama tulivyosema katika huli iliyopita. Hichi ni kilma inatakiwa mtu akimpata mtu mwema amwambie nilakinie mimi nitamke hii la ilaha illa Allah. Asa ikatoka kwenye moyo wa mtu aliyekuwa mwema ikakuingia kwenye moyo wako ukakuathiri, na wewe ukaweza kuitamka ikifika wakati wa shahada. Na Mwenyezi Mungu atupe kauli thabiti. Bwana huyu akataja mashehe zake, akasema pia katika mashehe zake alompa ijaza na akamlakinia na akampa na libasi akamvisha ni Al-Habib Ubaidillah bin Muhsin bin Alawi Sagaf. Huyu ni bwana mkubwa, kamtaja mwenye Al-Faqihi Al-Arif Billahi. Kisha na katika alompa ijaza kamtaja Al-Faqihi Al-Arif Billahi Al-Habib Abdurrahman bin Muhammad bin Husaini Shihabuddin maarufu al-mashhur. Huyu bwana mwenye sahibu Bughyatu Mustashidin fatawa hiyo, na ana kitabu kingine, kitabu chake ni hicho.
Na pia huyu bwana alikuwa ndio muqaddam ala aqrani fi zamanihi, na alikuwa ni mwenye kutangulizwa, na alikuwa ndio aliyeasisi majalis ya ilmu na madarisi yake katika mji wa Tarim, huyu Alhabib mashhur, na alikuwa akitoa darasa ndani ya ribati Tarim. Akawataja katika mashehe zake wengine alompa ijaz alokusanyika naye, akataja Said Muhammad al-Kayali, huyu bwana na Sheikh Ali al-Ambabi bi Misri, hawa walikutana nao Misri. Kisha kuna mashekhe wengine, hawa ndio waliowataja ndani ya wasia ambao Alhabibi kaelezea, kama sikusahau na kuacha kitu. Kisha kuna mashekhe wengine wengi aliosoma kwao. Bwana huyu baada ya kukaa Hadhramaut akarudi zake Unguja mwaka 1000, karudi kwake Unguja, kutaja mwaka gani Alhabibi. Aliporudi mwaka akaanza kutwalii masomo yake, akitwalii masomo yake, akifanya muraja wa hali ya nguvu, wa hali ya juu, na anakwenda kusoma kwa Said mmoja Alhabibu Said Ali Almarashi au Said Muhammad Almarashi. Huyu kaja kutoka Iraq, akasoma kwake na akaihakimisha vizuri sana ilmu ya mantiki ambayo ni logic wanasema kwa Kiingereza. Huyu bwana akaisoma elimu hii vizuri na akaanza kupewa nafasi ya kusomesha, na akaonekana sasa elimu yake kwamba imepanda, na akaonekana, angalia hesabu mwenyewe miaka ni muda gani akasoma mpaka ilipofika mwaka 1300 bwana huyu akapewa ukadhi hapo Unguja 1300. Yeye kazaliwa 1277, weka hesabu mwenyewe. 1300 akapewa ukadhi. Watu wa Unguja, ukadhi wa Unguja wakamhimidi kutokana na sera zake na hukumu zake na namna alivyokuwa anakwenda na muamala na watu na kadhia zao. Alipofika mwaka 1303 nafsi yake ikatamani kwenda Hadhramaut na kutoka nje kwenda kufanya ziara. Akaenda zake Hadhramaut, akaenda zake wapi Turki, akaenda zake Hindi, akaenda zake Misri, kisha akaenda zake Alhaji. Alipokwenda Alhaji akafanya ziara huko, akafanya amali ya hija, ikawa sasa akapatwa na maradhi, nafsi yake ikawa sasa inatia ikitoa, nende Madina kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam au msende. Akakaa mabwana hawa wanakwenda kwa ilham, tuambie huko nyuma wapunguze sauti. Naam, akafungua diwani ya Maulana Al-Haddad, akifungua anaona imeandikwa wa iyyaka wataswifa walkasala alladhi biha yubtala kam min ghabii wa khasiri. Alafu akasema fa innaka la tajzi nabiyaka ya fata walau jitahu sa'yan ala al-aini sa'iri. Kaifungua ile diwani ya Imam Haddad, alipofungua tukaikuta ubeti huu unasema kasida hii, wa iyyaka wataswifa walkasala ya fata, wa iyyaka wataswifa walkasala alladhi, na kutahadharisha wewe na taswif. Taswif ni kusema huenda nitafanya maana nao muda nitakwenda pala fulani nitafanya, walkasala na uvivu, alladhi uvivu ambao biha, kwa huo uvivu na hiyo niyo taswifu, yubtala huonjwa, kam min ghabii wa khasir, wangapi katika wajinga au mtu aliyekuwa akili zake finyu, wa khasiri na mwenye hasara. Alafu akasema fa innaka la tajzi nabiyaka, hakika wewe huwezi kumlipa mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Hatuwezi kumlipa mtume sallallahu alaihi wasallam namna utakavyofanya. Alafu kumwambia wa fa innaka la tajzi nabiyaka ya fata, ewe kijana wewe, wala ujitahu sayan ala alaini sairi, hata kama ulimwendea mtume kwa jicho ukatambaa ardhini huko uliko mpaka ukafika Madina kwa mtume sallam, hujafanya jambo la kumlipa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndiye Imam Ahmad bin Abi Bakar bin Sumait. Huyu aliporudi Unguja akamkuta, alipopewa kazi alipewa na Sultani Barghash bin Said wakati wake huo. Alafu alipokuja Unguja akakuta mfalme huyu amekufa, akawa yuko Sultani Khalifa bin Said, akampa nafasi kubwa ya ukadhi na akatawalia katika ukadhi kama inavyotakikana, na akapata hadhi hali ya juu. Na huku katika misafara yake, unajua katika kueleza vitu hivi vya watu wakubwa, wakati mwingine unakuwa kuna vitu unaviacha tena vingi sana. Huko alipokwenda alikutana na Sultani Majid huko, mfalme wa dola al-Uthmania Turki, akampa nishani na akamwekea mshahara hasa, akawa anamlipa wakati yeye yuko pale, na alikuwa na Al-Habib Fadil.
Tulimtaja katika mashehe zake. Kisha akaja zake mpaka Misri, akasoma Misri, na Maka alipokwenda alisoma kwa mashekhe Al-Habib Hussein bin Muhammad Al-Habashi na pia Al-Allama Said Abubakar bin Muhammad Shata. Huyu bwana ni mwenye kitabu cha I'anatu Talibina, hasha ya Fathul Muini na Ad-Durar Rubahia, kitabu cha fiqh mukhtasari maarufu, ni katika mashehe zake. Na kuna shekhe mwingine Al-Allama Sheikh Muhammad bin Said Babu Said, hawa ndio katika mashehe zake wa Makka. Na alipokuja Misri akasoma, akataradi ndani ya Azhar Sharif, akachukua alichochukua. Alipokuja Unguja akafanya kazi kubwa, na huyu bwana yeye ndio alikuwa ni mashine kubwa, ilikuwa mashine kubwa. Na katika wanafunzi wake tutataja kwa mukhtasari. Wanafunzi wake ni Sheikh Abdullah bin Muhammad Bakathir. Huyu ni mwanachuoni mkubwa. Huu ndio mwaka wa 99 hauli yake Al-Habib Ahmad bin Abubakar bin Sumait, na hauli ya Sheikh Abdullah pia ni mwaka wa 99. Mwakani inshallah taala itatimia miaka 100, na pataelezwa hapo nini kitakachofanyika inshallah taala. Na hauli ya Sheikh Abdullah imepita ni miaka 99 pia, mwakani itakuwa kutimia kwa miaka 100. Katika wanafunzi wake Sheikh Said bin Muhammad Dahman, wanafunzi wake wakubwa Al-Habib Omar mtoto wake bin Sumait, na Sheikh Muhammad Qamus, na kuna wanafunzi wengi. Sheikh Salim, huyu mwanachuoni mkubwa Sheikh Salim bin Saidi bin Saif Al-Shuhaibi Al-Harithi, huyu bwana ni katika wanafunzi wake wakubwa, na katika pia katika jumla waliomuosha. Na pia katika wanafunzi wake ni Said Habib bin Said Muhammad Shatiri na kina Sheikh Burhan Mkele na wengi. Sijakuwa tena kaambiwa mbona umemwacha na babu yetu, wengi, na Sheikh Hassan bin Amir.
Sheikh Hassan Amir, Sheikh Hassan Amir.
Naam, anasema huyu ni katika kitukuu chake Al-Habib. Naam, hao ni katika wanafunzi wake, na hao pia ni katika wanafunzi wa Sheikh Abdullah Bakathir. Al-Habib Omar, Al-Habib Ahmad, pamoja na daraja yake kubwa hii, kulikuwa kuna watu wanamhusudu, wanamfanyia inda, wanamchezea barabarani. Kuna mmoja akimfanyia istizai na kumtukana, mpaka siku moja Habib Omar akashindwa kustahimili, akataka kumdafi, akamwambia mwache mwanangu, mwache huyu, sisi hatuna nafasi ya kujibu watu kama hawa. Sisi malezi yetu hatuna nafasi ya kuwajibu watu kama hawa. Sisi tuna shughuli nyingine, sio kuwajibu kama hawa. Na kuna wakati mwingine akatokea mwingine pia katika baadhi ya mashaikh hao akajitia alama kama ni katika wanazuoni pia, akasimama njiani kutaka kumkashifu Habib Ahmad na kumwambia maneno, wakatokea baadhi ya wanafunzi wake hakukubali, akamwambia mwacheni, mwacheni huyu. Akamwambia huyu mimi hamjui huyu toka miaka 25 hali yake ndio hii, ananifanyia mimi mambo haya miaka 25. Kwa hivyo wewe ukiona hasidi mmoja au adui mmoja na kukera na kusugua roho yako, basi mkumbuke Al-Habib Ahmad alikuwa na wengi na mwingine yupo. Naashiriwa hapa kwamba wakati kidogo unaanza kwenda kumalizika malizika, tuna mheshimiwa hapa kahudhuria leo
Ingram.
Na pia Al-Habib Ahmad bin Sumait katika ilmu ya Unguja ilipofunguliwa maskuli haya, yeye ndio mtu wa kwanza alikuja mzungu kutoka Uingereza anaitwa Ingram. Huyu ndio alishauriana na Habib Ahmad baada ya kupelekwa masomo skuli, akaingiza dini, masomo ya dini. Al-Habib Ahmad ndio mtu wa kwanza kuweka masomo ya dini katika maskuli ya serikali hapa visiwani, tujue hilo ni Habib Ahmad bin Abu. Alafu mzungu huyu akaenda zake Mauritius, akaenda na Hadramaut kwa barua ya Al-Habib Ahmad, lakini alipofika Hadramaut bahati mbaya ile barua ikampotea. Al-Habib Ahmad ana mengi sana. Al-Habib Ahmad alitaalak sana na Sheikh Abdullah Bakathiri mpaka ikafika kwamba yukofikia kusema kila mmoja katika mapenzi na mwenziwe, anasema ana man ahwa wa man ahwa ana nahnu rauhani halalna albadana, mimi ndio yule ambaye nampenda na ninayempenda ndio mimi. Tena mwenyewe utashabua mwenyewe mashairi haya. Nahnu rauhani halalna albadana, sisi kama ni roho mbili au ni rauhani gani iliyokusudiwa hapa, tumeshukia katika kama ni mwili mmoja. Namna alivyokuwa ametaalak Alhabib Ahmad bin Abubakar bin Sumeti na Sheikh Abdullah Bakathiri, na kasoma vitabu vingi Sheikh Abdullah Bakathiri kwa Alhabib Ahmad. Huyu bwana yeye alikuwa ndio mashine kubwa, na Sheikh Abdullah kama yeye ndio switch tu anasomesha darasa, kampa idhini ya kusomesha darasa, lakini yeye ndio katoa wanafunzi wengi na wengi wametoka kwa Sheikh Abdullah Bakathiri. Na Al-Habib Ahmad bin Sumaiti ana maelezo mengi sana, na kuna mengine na chopoka chopoka kwa udhaifu wangu, lakini hayo tutosheke. Na tunasema kila mwaka Tunaweza kueleza hichi tukaacha hichi tukaeleza. Ilipofika siku yake ya kufa, Al-Habib Omar anaelezea yeye yuko Madagascar, ikamjia matangazo ya vifo vya Sheikh Abdullah Bakathir na Al-Habib Ahmad. Aka Sheikh Abdullah Bakathir kafa katika mwezi 14 Shaaban, ikafika Ramadhani mfungo mosi akafa Al-Habib Ahmad bin Abubakar, mwaka ndio huo 1343. Akafa Al-Habib Ahmad bin Sumait. Anasema hapajatokea maziko yaliokuwa na watu wengi ndani ya visiwa hivi vya Unguja kuliko maziko mabwana hawa wawili rahmatullah alayhima. Msikiti huu wa Ijumaa kwanza alitolewa Habib nyumbani kwake, pale kwake ikabidi sasa asimamiwe rasmi kidola, manake serikali ikaweka askari asimamiwe kama mazishi yake ndio kiserikali kirasmi, lakini wapi, wakashindwa. Serikali ilishindwa wakati ule, watu wakalikamata mbali jeneza wakaja nalo hapa. Msikiti huu umejaa chini, umejaa juu sakafuni, umejaa njia zote za kuja msikitini, na wanawake wamepamba kila upande huko, hapajapatapo. Watu wa dini zote walikuja kwenye maziko yake, waliokuwa Waislamu, wasio Waislamu, madhehebu yote walikuja. Bwana huyu baada ya kusaliwa akasaliwa na Al-Habib Abubakar, huyu Sheikh Bata maarufu bi Sheikh Bakar bin Salim, huyu kazikwa Lamu katika makaburi pale kwa Habib Saleh bin Ali Jambalillah rahmatullah alaihim, na akasaliwa naye na akaenda kazikwa hapo mbele kwenye kaburi lake. Na baada ya kuzikwa kile kitambaa kilofunikwa jeneza kile kikanganya, watu wakaanza kunyang'anyiana, kila mmoja akakikata, hawakujali kama ni wakfu si wakfu, mtajua wenyewe. Kila mmoja akakata kipande akaenda kutabaruku nacho. Sasa wewe utasema ina maana gani hizi bid'a? Watu wametabaruku na vitu vingi vya Mtume sallam. Juba la Mtume sallam watu wamelikamata. Bwana Aisha kampa ndugu yake Asma bin Sayyidina Bakar Siddiq radhiallahu anhuma, akawa analiroweka huyu Asma, hadithi imo ndani ya Salin, analiroweka lile juba, ikisha maji wanampa aliyekuwa mgonjwa na akipoa. Kwa hivyo na sisi tukipata athari za mabwana kama hawa tufanye hivyo hivyo, pote la mbali waseme kama ni bid'a. Na imetokea sasa kisa cha Habib Omar, inshallah taala tutakia kwa mfungo tano tukiwa hai na uzima. Huyu ndio Al-Habib Ahmad bin Abi Bakar bin Sumait, mashehe wake ni wengi na wanafunzi wake ni wengi. Tunaomba Mwenyezi Mungu atupe baraka zake.
Amin.
Mwenyezi Mungu atupe baraka zake.
Amin.
Tunaomba Mwenyezi Mungu atupe baraka zake.
Amin.
Hapa tujakusanyika ila Mwenyezi Mungu ameteremshia rehema zake.
Amin.
Inda dhikri salihina tanzilu rahma, ukataja watu wema shuka rahma.
Tanzilu rahma yaqina
Na Mwenyezi Mungu atuambia na Qur'ani, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbit bihi fuadaka wa ja'aka fi hadhihi alhaq wa mau'izatu wa dhikra lilmu'minin.
lilmu'min
Inaonyesha kwamba ni kuna haja kusimuliwa mambo ya watu waliopita, sio sisi tu. Qur'ani inatufundisha laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab.
ibratu ulil albab.
Qur'ani inatuambia hakika, wallahi hakika, laqad kana wallahi, tena hakika iwe katika visa vyao vile ni ibra, mazingatio liulil albab, kwenye akili. Kwa hivyo natakiwa tukija kama humu tuyasome haya tunaambiwa na Mwenyezi Mungu amrahamu Sheikh Abdullah Salih Farsi, na Mwenyezi Mungu amrahamu Al-Habib Omar bin Sumait waliotusaidia sana. Hivi vitu vyote mnaviona vinatolewa tolewa sasa hivi vishaekwa zamani, sawa, zamani vishaekwa wazi hivi karatasi. Kaja Maalim Muhammad Idrisa rahmatullah alayhi kafanya bidii kubwa, katoa hivi, kila haula anatoa karatasi. Kwa hivyo msione mambo mapya wamefanya watu, labda mkaona labda vitu vya maajabu maajabu viko zamani. Sheikh Abdullah Salih Farsi ipo baadhi ya wanazuoni wa Afrika Mashariki, mtu atafute kile kitabu, na kitabu kile kuna baadhi ya mambo vimechapishwa tena yametolewa kwa khiana tu wanaofanya mambo kama haya. Kwa hivyo hivi vitabu hivi ndio vizuri kuvipata, utajua ukweli kwa wapi. Vipo vitabu vya Kiswahili, iko nuskha ya zamani ya Sheikh Abdullah Salih Farsi, Mungu amrahamu bwana huyu, kafanya kazi kubwa. Mimi simsahau, napata faida sana katika vitabu vyake. Kwa hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu.
Amin.
Kuna watu wametuhusia kwa dua, Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu, atuondoshee madeni yetu, atuondoshee janga la corona kwa baraka Al-Habib Ahmad bin Abubakar Ismail na wazee wake mpaka kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa baraka mashehe zake wote mpaka kufika kwa Mtume sallam, na baraka za wanafunzi wake Al-Habib Ahmad wote na siri zao.
Amin. Amin. Amin ya Rabb.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuondoshee janga la corona.
Amin.
Na hizi sindano Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuzipeperusha, tusipigwe sindano. Sindano ambazo sasa mtu akiwekwa shilingi na nasa hapa. Mwenyezi Mungu tumuomba atuepushe na janga hili.
Amin.
Isiwe sababu tena kwenda kwa mchujo Maka, imekuwa mtihani mkubwa huo. Lazima tukae tufikirie mambo kama haya. Man lam yahtama bi amri almu'minina falaysa minna, au kama qala sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli.
Hii ni jambo ambalo linatushughulisha sisi.
Kwa hivyo iko kwa baadhi ya wenzetu corona, aiondoshe corona bijumla mpaka kwa nchi kwa makafiri, sio kwetu sisi, mpaka kwa makafiri. Pia tunaomba Mwenyezi Mungu, kuna watu wana maradhi, Mwenyezi Mungu awape shifa, wapoe, waliokuwa vitandani wainuke, waliokuwa humu tuna wagonjwa sisi tuko tunajiweza, lakini tuna ugonjwa unatusumbua, ikiwa ni katika amradhi alqalbi, ikiwa ni amradhi hisia, maana zote Mwenyezi Mungu tunamuomba kwa baraka alhabib atupoze. Kuna watu wametoka mbali wamekuja kwa ajili ya hauli, Mwenyezi Mungu akiwarudisha warudisha hata kwa ghanimin, salimin, mahfudhin, mujammalin, mubarakin. Huyu bwana anakuja karibu mwaka ngapi anatoka Kenya? Basi bure bure tu anakuja huyu. Hata ni yule bwana Sheikh Abdullah Sheikh Hassan bin Sukar anakuja tokea mwanzo kuiwahi darasa Ramadhani ya msikiti Gofu, kwa kujua nini msikiti Gofu. Anakuja na mpaka anasubiri hauli al-Habib, anaona haiwezekani aondoke bila kukaa kwenye hauli. Kwa hivyo hii hauli hii tunamtambulisha mheshimiwa makamu wa kwanza wa rais Bwana Othman Masoud. Tumefarajika sana kuja kwako na umetunga mkono, na kutunga mkono kwako wewe tunajua ndio rais umemwakilisha, kwa sababu wewe ni makamu wa kwanza wa rais, umemwakilisha rais wetu Dr. Mwenyekiti wa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein bin Ali Hassan Mwinyi. Mwenyezi Mungu akupeni hifadhi. Mwenyezi Mungu akutilieni nguvu katika kazi zenu nyinyi na wote walioshukia chini yenu, muifanye kazi kwa uadilifu. Mwenyezi Mungu akuonesheni haki muifuate, na akuonesheni batili muiepuke, na iwe ndio msaada katika visiwa hivi, na nyinyi mjue kwamba kumbe hapa kwetu kuna watu wakubwa. Mjue kwamba kuna watu wakubwa. Leo ilikuwa uzuri angekuja mheshimiwa huyu, lakini inshallah mwakani tunataraji tutakuwa naye. Mwenyezi Mungu atupe uhai na uzima na afya, na tunamwomba Mwenyezi Mungu na sisi atupe dhikra iliyokuwa nzuri. Tukiondoka duniani tutajwe na sisi kwa wema, tusije tukatajwa kwa ubaya. Mitume amemwomba Mwenyezi Mungu kwamba anataka nini, akifa mwisho wake naye atajwe kwa wema, na anatajwa kwa wema. Na hata wakigoma watu wote wasiotajwa wale mitume, kutajwa ndani ya Qur'ani inatosha. Kwa hivyo sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu aturuzuku mwisho mwema, sisi na wazee wetu waliokuwa kwa majumbani na ndugu zetu na kila aliotusia kwa dua. Hizi dua zote kwa baraka ya Habib Ahmad. Mwenyezi Mungu anajua haja zetu. Wa sallallahu wasallama ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam ajmain, walhamdulillahi rabbil alamin, wal afwa.